Yako kutoka ndani. Ni wakati hesabu ya mbinguni inachukuliwa, wapendwa. Usije ukaenda ukilalamika ukasema sikukwambia. Hapana, ni wakati wako ukachukue hatua. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Nikishindwa Roho na uwe mwalimu wangu milele. Nikishindwa Roho na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana, wacha ukawe mwalimu ndani yangu, wacha ukawe mwalimu ndani ya maisha yetu. Hatuwezi bila wewe. Roho wa Mungu na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Tukishindwa Roho na uwe mwalimu wetu milele. Na kuita Baba na uwe mwalimu wetu milele. Mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Tukishindwa Roho na uwe mwalimu wetu milele. Tukishindwa Roho na uwe mwalimu wetu milele. Mwalimu wangu milele. Na ni kwa utukufu wa jina lako nimeomba na
Amina.
Waimbaji, kakaeni na mkikaa nyote mukae huru kwa jina la Baba. Jipigie makofi mahali ulipo. Ah, inapendeza, haipendezi? Inapendeza, haipendezi? Jipigie makofi mahali ulipo. Jipigie makofi, jipigie. Ah! Kwa majina yangu natambulikana kama Alfred Katana. Nikiwa kwa kanisa moja linatambulikana kama The True Gospel to the World, Bombolulu, Beroya. Pigia Yesu makofi. Ninaloongozwa na kuhani mmoja, ana jina lingine nilipata mahali.
Anatambulikana kama CEO. CEO. Mliliona hilo jina? Pigeni makofi mtumishi wa Mungu. Pigia makofi mtumishi wa Mungu. Anatambulikana kama CEO. CEO Mchungaji Charles Ongoro Opondo.
Amina.
Nimemaliza sijamaliza? Eh? Ana mke mmoja, watoto watano na wajukuu kadhaa. Pigia Yesu makofi, makofi, makofi. Ah! Makofi jamani.
Sema, sema, sema.
Ah, ni sawa. Niseme yangu wa hebu tukae tayari, tukae tayari. Kwanza kabisa ningeomba kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kabla sijaingia upande wa kuhubiri, nataka kwanza niulize ushauri fulani, halafu kisha niendelee na kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kisha niendelee na kuhubiri. Hapa sote sisi ni watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea sehemu mbalimbali. Haleluya. Katika kutembea kwetu sisi kama wanadamu, katika uwepo wa Mungu inahitajika tutembee kwa mtazamo unaopendeza mbele za macho ya Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Jackson yuko wapi? Jackson, njoo baba, nataka uongee maneno fulani hapa. Mimi nataka niongee kwa lugha yangu, lakini huyu nataka waambie kwa lugha ambayo kila mmoja atasikia. Uko tayari? Uko tayari? Naona anaomba, ngoja kwanza aombe. Temu ninaelewa, nimeangalia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na mala nene maneno garigo
Nataka kuongea maneno
ganakira aho ulimwenguni ama huna gatengeza.
yanayopitia hapo, yanayotendeka hapo ulimwenguni ama tunayoyafanya.
Ni kamba nadimani kakala mimi kaiza kukira kuku na kuku,
Naweza kuwa mimi napita huku na kule,
lakini adima ukala hamwenga hao na kosera mana tengeza tutoto.
lakini naweza kuwa kuna mahali ninakosea ama ninafanya sawa.
Na mala nene vipi, mimi ni mtu na mzi wangu
Nataka kusema hivi, mimi ni mtu na nyumba yangu
na nina hoho
na niko na watoto,
no hoho na umazala
nao watoto wamezaa.
vikara ni vipi.
Sasa ni hivi,
Siku mwenga
siku moja
ndakala niho nyumbani
alikuwa yuko nyumbani,
ikala kula inanya
ikawa mvua inanyesha,
Atosima ikala na mkaza mwanangu mwenga dhani nguo nyumbani.
Watu wote wakawa wametoka, lakini kulikuwa na mke wa mtoto wake yuko pale
Ameandika nguo.
ameanika nguo zake.
Pigile makofi Mulungu kidogo
Pigia Yesu makofi mazuri.
Ela kaiza ukalaza nikazilo nguo kukunyuma kukinyangula ikagoja kalani haki yangu homzini.
Lakini wakati alikuwa ameanika zile nguo huku nyuma, yule kama alikuwa huku nyuma, mvua ikanyesha na yeye alikuwa peke yake pale nyumbani.
Nikihala hatua zilo nguo mimi here bijala ya mtu nikizikusanya nikizingiza ndani ya nyumba.
Akachukua hatua ya kuchukua zile nguo za mkazamwana, akazichukua akaziweka kwa nyumba kama baba vyao,
Nikikala nikafikiria kukala zinguo zindalama na mzukulu wangu na mkaza mwanangu mandalala hatu ambao ndakala hateketeke ndo nikiona nizuse nizingize ndani ya nyumba.
akiwa na mawazo ya kuwa hizi nguo zitanyeshewa na mjukuu wake na mtoto wake na mkaza mwanawe watalala mahali ambapo pametota. Kwa hivyo akazichukua ziweke kwa nyumba.
Lakini baada ya pia nitasusa mchango aliyokuja nikimamba mkaza mwanangu akida akiuza zongozo swali hadi mwambele nini mimi
Lakini baada ya kuziondosha, bibi yake alipokuja alimwambia kwamba mkaza mwana wake akikuja mwambie ni yeye, mke wake aseme ni yeye ndo ameziondoa.
niliyoenda viso
Alipofanya hivyo,
siku mwenga aliyokala nao kayumba za mwanangu
siku moja alipokuwa anaondoka huyu mkaza mwana
akifula nguo kaheri akisinika
akafua nguo tena akazianika.
ela nafikisha makati okala fikara anauka
Lakini imefika wakati sasa anaondoka,
akimbola honze akifoya Mulungu akimamba
akatoka nje akaomba Mungu akisema,
Mulungu nauka bosilichile nguo usilichile bula nguo za kwangu zikalwama
Mungu naondoka, basi usiachie mvua nguo zangu zikanyeshewa,
ili nguo za ndani za kwangu zikauswa.
ili nguo zangu za ndani zisije zikaondolewa.
Beni mirero ninauza ukala kino nilichohenda nikala zinongo nikizingiza ndani ya nyumba nakosera mino
Sasa yeye leo anauliza kile alichofanya kuchukua nyumba akaziweka ndani ya kuchukua nguo kuziweka ndani ya nyumba, alikosea?
nauliza.
Anauza.
Tosha mtumishi, tosha mtumishi, barikiwa.
Amina.
Ndio
Tengeneza vizuri. Tengeneza vizuri.
kutengeneza vizuri.
Tengeneza vizuri.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nadhani kila mmoja ameelewa. Swali langu ni kwamba je, pamoja na uzee wangu, je, nilikosa kuchukua nguo na kuziweka ndani? Maana mtu ni mimi pale nyumbani, hakuna mtu mwingine. Godoro liko nje, nguo ziko nje, na nilizichukua nikaziweka ndani. Na huyu mama wa mtoto wangu wakati akiondoka anasema, Mungu usiachilie mvua ili nguo zangu za ndani zisije zikaondolewa. Nauliza, je, mimi nilifanya makosa kuziondoa kuzirudisha ndani? Tutajibiana wakati wa kongamano. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kaa tayari na kitabu chako na kalamu yako. Kitabu chako na kalamu yako. Nataka sasa, ona bado mnacheka. Eh? Nataka nikuthibitishie maneno ya Mungu aliyo yatuma kwa watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakiyanena juu ya wanadamu na wakakosa kuyafuata. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa yanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno haya sasa hivi yanafanya kazi tena.
Kwa kuwa watu walichagua ubaya wakaacha uzuri. Kama unanielewa, pigia Yesu makofi mazuri. Mtumishi, kichwa cha ujumbe nitakupa hapo mbele mbele kidogo. Msomaji, nisomee katika kitabu cha Ayubu 36 mstari wake ni wa 11. Kuna maneno hapa Ayubu aliyasema, na haya maneno yalitoka kwa Mungu, yakawa yana uzuri na ubaya. Lakini watu baada ya kuchukua uzuri wakachagua ubaya, na sasa unatenda kazi. Soma mtumishi.
Kitabu ni Ayubu 36 mstari wa 11 inasema, kama wakisikia na kumtumikia
Ndiyo. Kama wakisikia na kumtumikia
watapisha siku zao katika kufanikiwa
watapita siku zao katika kufanikiwa. Wakimtumikia, yani siku zao zitakuwa za mafanikio. Huyu ni Ayubu anaambia watu wa Mungu. Endelea mtumishi.
na miaka yao katika furaha.
Na miaka yao katika furaha. Soma 12.
12.
Ndio.
Lakini wasiposikia
Lakini wasiposikia wataangamia kwa upanga,
wataangamia kwa upanga, nao watakufa pasipo maarifa.
nao watakufa pasipo maarifa. Tosha mtumishi, hiyo inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo yalitoka kwa Mungu na Ayubu akayazungumza mbele ya watu wa Mungu na yakaandikwa ndani ya Biblia. Pigia Yesu makofi mazuri. Na maneno haya siku hizi yanathibitika. Kwa sababu gani? Watu waliacha ile kweli ya kumtumikia Mungu, sasa wamefuata upanga, damu zinamwagika. Watu wanakufa, my friend. Watu wanakufa. Nakatwa kichwa kama utoshea, unakatwa kiuno, unatoshea kwa gunia uwezi, unachanganya gunia nyingine, unawe. Inaendelea haiendelei? Ni maneno ambayo yalikuja kutoka kwa Mungu kwa kuonya wanadamu, yakiwa wazi kwa aliye mdogo hata aliye mkubwa, lakini watu wamechagua ubaya. Upanga unafanya kazi ya ufanye kazi. Kwa sababu gani? Kwa kukosa kufuata Mungu, wanataka vitu vya duniani.
Amina.
Wanainua vita baada ya kumuinua Yesu, wanainua vita duniani wakitafuta mali na kuajiriwa katika dunia hii. Ndugu yangu, utaenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tuseme ukweli, tuache uongo kando, tukauseme ukweli, kwa sababu kwa kusema ukweli ndipo mtu anajitambua, mimi niko katika nafasi gani, ama je namwabudu Mungu ama simwabudu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sababu Mungu akatuteua watu kama sisi wenye tuko hapa, ili kwamba tuambie watu ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta vitu vya duniani, watu wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yenyewe inasemaje? Ili mtu ubarikiwe ama ukaishi maisha yanayokupendeza ama ukaishi maisha ya furaha, Biblia inazungumza namna gani? Maneno yako wazi, maandiko yako wazi, Biblia iko wazi, ikaandikwa kwa hekima ili aliye mdogo hata mkubwa aelewe. Tujue maisha mazuri ama kufanikiwa kunakuja na nini.
Nisomee kitabu cha Ayubu 21:22. Ili mtu ajue ni jinsi gani nitakavyotembea katika utaratibu na kumpendeza Mungu, ni lazima tuwaeleweshe. Haleluya! Ni lazima tuwaelewe. Soma mtumishi.
Kitabu ni Ayubu mlango 20 mstari wa 21 inasema, hakikusalia kitu asichokula.
Ndiyo. Hapana, hapana. 22, 21. Mjue sana Mungu.
22, 21 inasema, mjue sana Mungu
Ndiyo. Mjue sana Mungu
ili uwe na amani,
ili uwe na amani,
ndivyo mema yatakavyokujia.
ndivyo mema yatakavyokujia kwa wewe mwanadamu, kwa kumjua Mungu, kwa kumtambua Mungu, kwa kumwabudu Mungu, ama kwa kuweka katika utukufu wa Mungu mbele zako kwamba ni thamani. Hapo ndipo mema yatakapokujia ukiwa na mwabudu Mungu ndani ya Kristo, ndani ya wokovu, bali si kuchagua upanga unaomwaga damu. Upanga unaomwaga damu, wapendwa, si huu ambao ni wa Biblia, ni ule upanga uliotolewa na Petro, akakata mtu sikio, kaanguka chini. Sasa afadhali yeye alikata mtu sikio. Sasa ni vichwa vyenyewe, ukionekana utoshei, shika hapo kwa kiuno. Bwana Yesu asifiwe. Basi nasema maneno haya nikikupa kichwa cha ujumbe. Kichwa cha ujumbe ni kusimama na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama na ukweli. Mimi na wewe tunayejua kweli, tuliyeitwa na Mungu kwa kuyanena mataifa wasiyoyaona wala kuyajua kwa kina cha ndani ya Roho wa Mungu, tuyaseme wazi, mtu achague mwenyewe. Si wakati wa kubembeleza, hapana. Ni siku za mwisho wapendwa, ni siku za mwisho, ni siku za mwisho. Usikatae kumwambia mjomba wako ama ndugu yako, utakapokosa kumwabudu Mungu utakufa. Usione haya, mwambie ukweli, ukweli, maana ukweli ndio utakaomweka nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumwabudu Mungu ama kwa kumsujudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Mathayo 10 anzia 6 pale. Nazungumza maneno haya ama nimetumwa nikwambie maneno haya kwa sababu watu sasa hivi hata watumishi wa Mungu wameacha kulihubiri jina la Yesu. Sasa wanaanza kuhubiri majina ya watu na wanakiona kibaya. Sema amen. Wanaacha jina la Yesu, wanaenda jinsi upepo unavyopiga duniani. Sasa ikiwa tutafuata vile upepo unavyotembea duniani, hawa watu ambao wamepotea wanaangamia kwa upanga wa duniani, wataokolewa na nini? Tuambieje? Tusimame na ukweli kama jinsi Mungu alivyotutuma. Tusimame na ukweli wapendwa, kama jinsi Mungu alivyotutuma. Mathayo 10 anzia 6.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 10 mstari wa 6 inasema, afadhali shikeni njia kuendea kondoo
Ndiyo. Afadhali shikeni njia kuendea kondoo
waliopotea wa nyumba ya Israeli.
waliopotea walio nyumba ya Israeli.
Mstari wa 7.
Ndiyo.
Na katika kuenenda kwenu,
Sikiza hapo sasa. Hutapata jina la mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Endelea mtumishi.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndiyo. Hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Pigia Yesu makofi mazuri. Hatukuambiwa wakati kukichafuka tuhubiri majina ya watu. Tuambie ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana yake ni watu kutubu na kunyenyekea mbele za Mungu na kuenda katika utakatifu wa sijui tunaelewana. Kilichobaki ni kuambia watu kweli kwamba waachane na mambo ya duniani, mali wanazozitafuta, vita ambavyo vimezuka na kuenenda katika neema ya Mungu. Jamani, maneno ya ukweli ni hayo. Kuna mahali nimepazoea sana, huwa ninaenda nikila chakula, kuna hoteli fulani hapo. Sasa nimezoea sana. Sasa siku moja kufika pale, yule jamaa pale ni mtu anagusagusa Biblia kidogo. Nasema ni kidogo maana ninajua. Haleluya. Nasema ni kidogo kidogo. Sasa katika mazungumzo akaleta habari moja kwamba sasa hivi kama kuna dhambi duniani itakayoingiza watu jehanamu ni mavazi. Na msikiza, kaweka tiki. Ni tiki. Kaweka tiki. Asema huyu ndiye. Lakini sikiza, na kwa Petro sasa hivi ananibadilika. Nikafika mahali mimi katika mazungumzo yake mbele nikaanza kumkataa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kweli ndugu yangu, kwa sababu ilifika masa nimbadilishe, nimrudishe pale alipoanzia. Anzia. Nikamwambia ni kweli ndugu yangu, umeyanena yaliyo kweli kabisa. Hata mimi naonelea tuseme hivi moja kwa moja. Mwanaume yoyote atakayekuwa anatoka ndani ya nyumba yake na atoke na mkewe, eti amevaa longi, mke naye amevaa longi, huyo mwanaume hapana. Udhaifu wa mwanamke hauna tofauti na huyo jamaa. Si ni viumbe dhaifu? Nikasema neno hili kwamba atakayemruhusu mke wake atoke nyumbani, yaani za balasuti, mimi nauza balasuti. Nikamwambia huyo mwanaume atakuwa ni mpungufu wa akili. Sasa niligonga sehemu hii nikiwa kuna kitu ninajua. Mke wake yuko hapa amevaa longi. Sikutaka kumbembeleza, wacha nikwambie. Sikutaka kumbembeleza. Nikubembeleze, sina mbingu ya kukupeleka. Ukweli ni nikwambie, hii sio. Wachana nayo, shika hii njia na uende kwa Yesu. Sina mbingu. Nilipogonga hapo jamaa kanyamaza. Akasema sasa hiyo ni kidole. Hiyo ni kidole. Sasa aliponyamaza, mimi sasa nikaweka funguo. Sijavuta mafuta ujue. Nikaweka funguo sawa sawa. Wewe, nacheza na neno la Mungu wewe. Usicheze kwa kweli. Wewe jamaa tulikosana. Tulikosa. Nilifika mahali naona naongea peke yangu nikajua hapa kimemramba. Pigia Yesu makofi mazuri.
Biblia imesema wale ambao ni wageni katika imani ndio kuna kiasi chao cha kuambia kuhusu mambo ya Mungu. Nasikia? Lakini anayejua ukweli, yaani imefika mahali Jackson aje anaambia ukweli mimi, halafu namuona yuko na short. Sasa nifanyeje? Napita na wewe. Tutapatana mbele mbele mbinguni huko. Ikiwa utarekebika tutapatana mbinguni. Na siwezi kuwa mimi hata kama ninaenda visivyo, lakini Biblia imesema katika kitabu cha Waefeso 4:25, basi uvueni uongo wenu, kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Na ni kwamba tukosema ukweli. Bwana apewe sifa. Kwa kumwabudu Mungu mwanadamu, hiyo ndiyo imempasa, na hicho ndicho kisa na maana Mungu akamleta duniani jamani. Haleluya. Hawa watu wanataka kuhubiriwa ndio waende katika Mungu vile anataka. Jibu ni kusimama na ukweli. Mahali tumefika ni pabaya wapendwa, ni pabaya. Wanataka kupatikana kwa gunia hata wewe. Tuvae vazi la kina mitume waliotutangulia. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja katika ujumbe huu alinigusa sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yeye hakutaka kupiga huku na huku. Hapana. Alimwambia hapana. Kilichobaki ni kutubu tu peke yake. Kilichobaki ni kutubu peke yake. Hilo ndilo suluhu la mtu aliye na dhambi na kuenda katika mwelekeo wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kitabu ni Matendo ya Mitume 2:36. Tunapata wana wa Israeli pale. Kaambiwa ukweli kabisa na Petro. Kisima kitele maziga uzima na kujikani sawa, haleluya yote uwekepe gakikoma unateseka. Nataka hiyo sauti, nataka hiyo sauti. Kisima kitele maziga uzima na kukujika ni sawa, kaleno yote umwekepe gakikoma unateseka. Kana bubujika ni sawa, kaleno yote umwekepe gakikoma unateseka. Kisima kitele maziga uzima kana bubujika ni sawa, kaleno yote uwekepe gakikoma unateseka. Kisima kitele maziga uzima na bubujika ni sawa, kaleno yote uwekepe gakikoma unateseka. Kaleno yote uwekepe. Kisima kitele maziga uzima kana bubujika ni sawa, kaleno yote uwekepe gakikoma unateseka. Kaleno yote uwekepe gakikoma unateseka.
Imejaa kabisa maji ya uzima. Lakini sauti ya Mungu inakwambia ya kwamba chukua ndoo yako uje uchote, maana haya maji yakiisha na ni ya uzima utateseka. Ni wakati wako kusikia sauti ya Mungu, maana maji ya uzima ni neno la Mungu. Wapendwa, haya ni nini neno? Soma mtumishi, Matendo ya Mitume 2:36.
Kitabu ni Matendo ya Mitume 2:36 inasema, basi nyumba yote ya Israeli
Ndio. Basi nyumba yote ya Israeli
na wajue yakini ya kwamba Mungu
na wajua yakini ya kwamba Mungu
amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha
amemfanya Yesu yule mliyemsulubisha
kuwa Bwana na Kristo.
kuwa Bwana na Kristo.
37.
Hii ni nyumba ya Mungu inaelezewa kuhusu habari za Yesu. Kweli?
37.
Ndio.
Walipoyasikia haya
Walipoyasikia haya, hawa ni wana wa Israeli,
wakachoma mioyo yao,
wakachoma mioyo, yani mioyo yao walisikia mizigo ya kwamba wako tofauti na Mungu.
wakamwambia Petro na mitume wengine,
Wakamwambia Petro na mitume wengine,
tutendeje
tutendeje? Sikiza Petro anasemaje?
ndugu zetu?
Ndugu zetu.
38. Petro akawaambia,
Petro akamwambia,
tubuni mkabatizwe
tubuni mkabatizwe
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Tosha mtumishi, kaa kwanza, barikiwa, pate ondoleo la dhambi. Petro anawaambia ukweli ni kwamba ni tutubu. Bwana anawaambia kwamba yule Yesu mliyemsulubisha ni kwamba ndiye Bwana na Mwokozi aliyetumwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasi leo hii tulivae vazi la Petro kwa kusema ukweli ili watu waokoke, watubu dhambi zao, waache kupatikana kwa magunia. Piga Yesu makofi mazuri. Tusimame na ukweli wa Kristo, maana kwa kusimama na ukweli wa Kristo, kwa kuambia watu habari za Yesu, ndipo watakapoachana na mambo ya dunia wamfuate Mungu, maana Mungu ndiye mwenye mbingu wa uzima wa milele na milele. Pigia Yesu makofi mazuri. 17:17 Yohana.
Hapo mtumishi, kwa Matendo ya Mtume kuna kakitu kwa huyo mstari hapo mwisho. Soma hapo mwisho, mtumishi.
Angalia hapo mwisho.
Hapo hapo kwa huo mstari hajamaliza.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa hawa ni wale ambao watampokea Yesu kwa kutubu dhambi zao. Ndiyo Petro anawaambia kwa kufanya hivyo, kwa kutubu, nao watapokea kipawa cha Roho. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa lugha ya mtaani wanasema fui. Pigia Yesu makofi mazuri. Usome mtumishi.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 17.
Ndio.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Soma mtumishi.
Uwatakase kwa ile kweli,
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
neno lako ndiyo kweli. 18.
Tosha mtumishi. Kweli ni nani? 14 Yohana 6, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Ni Yesu anawaambia waliokuwa katika macho yake wakati huo, na mpaka sasa ni sisi. Mupe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Simama kwa miguu yako. Hiyo ni sote andikili. Mwenye sikio amesikia, na ambaye hajasikia wacha nimwachie Baba. Funga macho yako. Baba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo. Tazama neno lako Baba, umelinena mahali hapa katika roho. Wacha Baba likaingie ndani mwetu na likawe nguzo ndani ya maisha yetu. Tunayemkemea yule mwovu ibilisi, tunamsambaratisha katika. Wacha Baba upanga unaotembea duniani kwa ukosefu wa wanadamu, wacha usipate nafasi tena. Ninaukemea katika. Wacha watu wako katika roho wakafate kweli, maana wewe Baba ndio mwenye uzima, na ni kwa utukufu wa jina lako niomba hata nikiamini. Amina.
Naona amina ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata naona nilikuwa nataka kuweka wimbo lakini naona umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Yepo wakilanga wanyiwe pa, yepo wakilanga wanyiwe onganguluse, yepo wakilanga wanyiwe pa, yepo wakilanga wanyiwe onganguluse Yesu. Pa, yepo wakilanga wanyiwe onganguluse, yepo wakilanga wanyiwe pa, yepo wakilanga wanyiwe onganguluse. Jehova Baba wa upendo, ye Jehova Baba wa upendo tukuzwe. Jehova Baba wa upendo, ye Jehova Baba wa upendo tukuzwe Yesu. Jehova Baba wa upendo tukuzwe. Jehova Baba wa upendo, Jehova Baba wa upendo tukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipigie makofi tena kwa Ameshuka, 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 sasa anaregesha.
Lako takatifu.
Ndio Yesu.
Imekupendeza Baba tukaweze kuwa mahali hapa mchana wa leo. Tunakuinua, tunakuabudu maana unastahili. Tazama, imefikia wakati Baba tukaweze kusikia kutokana kwako. Naomba ya kwamba Yesu kaweze kufungua masikio yetu ya ndani, ili kile ambacho umepanga kwa ajili ya siku ya leo tukapate sawa sawa na mapenzi yako. Naenda kinyume na nguvu za giza, nguvu zote za confusion, nguvu zote za kuzimu, nazishika mateka zisipate nafasi wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuongoze vyema tutakapofika kilele Baba, sifa na utukufu itakuwa ni kwako, ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa na kuamini. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwema. Salimia jirani yako unapochukua nafasi ya kuketi. Bwana Yesu asifiwe.